Еще раз хочу поблагодарить за ваше участие в работе парламентской
Developmental goals. I again thank you for your participation in the BRICS
встречи парламентариев стран БРИКС.
parliamentary meeting.
Добро пожаловать.
Welcome.
Thank you so much, Your Excellency, for creating time to also come address us in this very important conference, but also creating time for the two of us to meet today.
Благодарю, господин президент, за то, что нашли время обратиться к нам на этой важной конференции. И спасибо, что нашли время для двусторонней встречи.
And I'm grateful for the invitation that I received from Right Honorable Speaker.
Я очень благодарна вам за приглашение, которое поступило от председателей.
So I am happy to be here. We have been very well received, so we appreciate that.
И меня очень хорошо
Ziara hii inayo malengo mawili. Moja ni kuja kushiriki mkutano wa BRICS. BRICS ni muunganiko wa nchi kama 10 hivi ambazo zimejiunga pamoja kwa malengo ambayo yanafanana, na nchi hizo mabunge yao sasa yanakutana hapa, na mimi nimealikwa kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani kuja kushirikiana pamoja nao. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kwamba sote kama tunavyofahamu, mojawapo ya mambo ambayo Umoja wa Mabunge Duniani unapenda kufanya ni kuzungumza kuhusu mambo yanayotokea duniani, hasa yanayohusu mizozo inayotishia amani duniani. Na kama tunavyofahamu, Urusi ina sehemu mojawapo ya kwake ambayo inahusika na huu mzozo ambao unaendelea kati yake na Ukraine. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao siku ya leo, na kesho tutaendelea pia kuzungumza na wengine. Tumepata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais wa Urusi, Mheshimiwa Vladimir Putin. Tumepata nafasi ya kuzungumza ujio wangu huu na malengo kwa kweli ya Umoja wa Mabunge Duniani, na lengo letu kubwa la kuhakikisha tunajaribu kutumia fursa ama nafasi iliyopo ambayo inaweza wabunge tunaweza kuitumia kukaa pamoja, kuzungumza namna ambavyo tunaweza kuzishauri nchi zetu kudumisha amani katika maeneo yetu. Labda niseme mambo mawili. Moja, tumezungumza kuhusu ushirikiano kwanza wa BRICS na Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hivyo hapo tumezungumza mambo mengi tukiangazia maeneo ya mashirikiano, kwa sababu Urusi imekuwa sehemu ya Umoja wa Mabunge Duniani kwa miaka 118 na si miaka kidogo hiyo, na imekuwa sehemu ya mabadiliko mengi tu ambayo yametokea katika umoja huu wa mabunge duniani. Tumepata nafasi pia kuzungumza kuhusu mahusiano yaliyopo kati ya nchi ya Tanzania lakini pia na Urusi, na katika hilo eneo tumeweza kuangazia mambo yale ya mashirikiano ambayo yapo katika eneo la kiuchumi, eneo la kibiashara, eneo la nishati, na hayo yote tumeweza kuyazungumza kwa sura ambayo kwa kweli viongozi wa kitaifa ambao wamepata nafasi ya kuja huku Urusi, mengine walianza hayo kuzungumza na Mheshimiwa Rais Putin. Yako yale ambayo mimi kama spika wa bunge amenieleza ili niweze kuyafuatilia kwa maana ya kuishauri serikali juu ya maamuzi, juu ya mambo hayo ambayo tumeyazungumza. Ambacho tumekijadili ni kwamba kwa sababu sisi kama Umoja wa Mabunge Duniani ni mabunge, sio serikali. Lakini sasa yeye tumezungumza naye kama kiongozi wa nchi, kwa sababu bunge halifanyi maamuzi, bunge linatoa ushauri lakini pia linaisimamia serikali. Kwa hivyo tumezungumza kwa sura ambayo maspika wawili wa hapa Urusi tumezungumza nao kabla ya kuonana na Mheshimiwa Rais. Lakini wakati pia tukizungumza na Mheshimiwa Rais, hawa maspika wawili walikuwepo. Kwa hivyo na wao tumezungumza pamoja kwamba sasa tunaweza kupata nafasi ya kuanza kuzungumza kwa maana ya pande zote mbili kuweza kuziweka pamoja, na kwa sababu jambo hili limezungumzwa kwa uzito na kwa kweli Mheshimiwa Rais akiwepo pale, basi sura inayokuja ni kwamba sasa tutarajie kwamba Umoja wa Mabunge Duniani utatengeneza sasa sehemu ama useme fursa ya haya mabunge kuweza kuzungumzia amani katika eneo lao.